Sawe tisa anakwenda Emmanuel Gabriel.
Ndio.
Kwa bando unaolijua mimi.
But go. Hiyo Zamalek ya Misri anakufa nyumbani kwake.
Sikiliza.
Tena akiwa na historia mbili kuu.
Sawa.
Anakufaje?
Tulia.
Rekodi gani?
Hiyo anakuwa na historia mbili kuu.
Stage gani?
Moja tena tatu, niongeze tatu.
Stage gani hiyo? Stage gani?
Anakufaje?
Moja, tunamfunga Zamalek ya Misri akiwa bingwa Afrika nzima.
Ndio, anakufaje sasa tuambie.
Hiyo moja. Pili, tunamfunga Zamalek ya Misri ndio klabu bora kwa ubora katika bara Afrika namba moja. Tatu, tunamfunga Zamalek ya Misri ni bingwa wa Misri. Kombe lake hajachukua mpaka leo limeozea Misri.
Ah, sasa aturudi.
Nye
Aturudi. Ah, Mzalamu tulia, tulia, tulia. Wewe umewekwa huko mpaka ufanywe hesabu. Wewe tulia, tulia. Naomba nijibu hoja zake.
Jibu irudi kwa Mzalamu.
Cha kwanza sisemi kwamba na mbona unakimbia sasa KISUGU? Ah, atarudi, haina shida. Jibu yake.
Kipa na beki.
Sisemi kwamba mimi naongelea haya mambo leo kwa sababu Yanga ndiyo ni timu ya kwanza kufanyiwa hivi.
mtoto mdogo ajabu. Kwanza anaingia mitegoni alafu anaingia anarudi.
No. Ni kwa sababu tunaona athari kubwa ameipata Yanga kwenye crucial time. Si tumefika fainali, kombe liko uwanjani, umeelewa eh? Tumekuwa affected. Wewe unaishia robo kwenye makundi, hata ukitolewa kwa kanuni hizo ni sawa. Kwa hiyo ifike hatua kanuni hizo hata kama zitakuwepo, basi ziishie kwenye hatua za awali huko, kwenye hatua za robo fainali za nini, sio kwenye fainali.
Ndio.
Fainali kwanza ichezwe moja kwenye neutral ground kwa sababu nchi yetu ya Afrika na fitna, umeelewa eh?
Kama unaofikia wao.
Lakini vile vile kusiwe na hayo mambo, sio nini, sio goli, hakuna goli la ugenini, ile ni fainali ichezwe moja, apatikane mshindi. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Sasa kama Simba aliathirika, aliathirika kwenye hatua gani tujiulize.
Sasa mbili moja.
Huyu Simba amewahi kucheza fainali. Amewahi kucheza fainali na Mwarabu. Kaenda kucheza kwake, katoka naye sare ya kumfunga. Yanga anaongea kwamba ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza fainali na kumfunga Mwarabu nyumbani kwake, akatai hapa nampa 200,000.
Ah, kaongea vizuri Jimmy.
Ah, subiri, nimekuuliza tu ukataa aukubali.
Tulia kwanza Jimmy. Ngoja sikiza majibu Jimmy.
Kaka, sijakupa nafasi ya kuongea.
Jimmy, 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 Jimmy.
Kwa mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Ah. Hebu kupatikane mjumbe hapa utuongoze. Haya.
Inawezekana unachozungumza Jimmy ukawa uko sahihi sana. Lakini shida yako Jimmy, unashindwa kujipa kutafakari juu ya kile ambacho unafanyaje, unachozungumza. Na mzungumzaji mzuri sifa yake kwanza kuwa msikilizaji mzuri, ili uuzaji mzungumzaji mzuri.
Sasa sio wewe. Wewe umenisikiliza?
Jimmy, tupunguza pressure, punguza pressure Jimmy.
Nisikilize. Ah, hapo nisikilize. Ah, nisikilize KISUGU.
Jimmy, nataka nikwambie hivi. Kwanza hapa tulichoshindwa kujua, tunazungumza vitu viwili tofauti. Mchele asili yake ni mpunga. Lakini huo mpunga unazaa ubwabwa. Huo mpunga unazaa biriani. Huo mpunga unazaa wali wa nazi. Huo mpunga unazaa uji.
Wewe uko wapi?
Nisikizeni, na maana nzuri, si ndio?
Chenga hizo.
Ukichukua wali wa maji na ukichukua wali wa biriani, asili zao ni mpunga, lakini kwenye kuuzwa unauzwa sawa.
Bei tofauti.
Hapa tunazungumzia shirikisho na klabu bingwa bana Afrika. Jimmy anatakiwa ajue.
Ehe. Sasa imefanya nini?
Na hata anazozisema
Tulia kwanza, mimi
Subiri basi.
hizo.
ngoja tulia basi.
Subiri sasa. Haya, unazungumzia shirikisho.
Tulia.
Sasa yeye nikuuliza swali dogo.
Na club subiri subiri kwanza.
Wewe unapewa robo finali ya klabu bingwa, unapewa finali ya
Tulia basi.
Wewe toka
shirikisho, wewe unaenda wapi?
Ah, tulia basi.
umeanzisha timu yako hujawahi kucheza.
Wewe unaenda wapi?
Wewe umecheza lini?
Ah, basi watu watujibu.
Kwanza ucheze wewe, wewe ucheze.
Wewe unaishia robo finali.
Wewe hujawahi kucheza hiyo.
Unaishia robo finali, lakini unashiriki kwenye fainali ya shirikisho ambayo zaidi ya watu bilioni 1.4 population ya Afrika inatazama.
Kucheza nini?
Unaenda kuitangaza nchi indirect, unaenda kutazama unaenda kuitangaza timu yako na kuwatangaza mpaka nyinyi kwenye fainali ambayo inatazamwa kwa Afrika nzima mara hii moja, na ni nadra sana kwa timu kujirudia kwenda kucheza kwenye hizo fainali ambapo hata wewe muda mrefu hujashiriki.
Jimmy ameongea vizuri.
Sasa leo hii wewe ndio kaniambie biliani,
Msikia Jimmy.
Muda mrefu,
Ah, ngoja ngoja ngoja, tulia tulia.
subiri.
muda mrefu hajashiriki.
Ngoja tujibu hoja.
Leo hii uende ukaseme haya ubwabwa sio na biliani vinauzwa sana.
Ngoja tumjibu hoja. Ameweka hoja yake nzuri. Jimmy ninavyompenda mimi.
Kaka, kama ndo hoja ya mchele unasema hivyo basi fainali ndo biliani, ndo lenye bei.
Tulia basi. Tulia basi. Tulia basi Jimmy. Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Ndo lenye bei.
Wale wa kawaida
Simba Sports Club robo.
Umesikia?
Anakutana na nani?
Sikiliza sasa nimwambie.
Mimi mgeni huko.
Sisi hatujui tena hiyo.
Jimmy umeongea hoja nzuri.
Hata sisi tunauza bunduki, hata tutasemaje?
Unajua mimi
Anakutana na nani?
Hata sisi tunajua.
ninachompongeza mzee, tusikilizane basi.
Haya.
Mimi ninachompongeza Jimmy, anajaribu sana kujenga hoja ambazo Jimmy anashindwa kutafakari.
Mbona unaongea kama mamlaka?
Football siku zote katika duniani inaaminika kwenye numbers. Jimmy leo anawadanganya watu ambao wanamtizama. Tulia basi Jimmy, kuwa mvumilivu sasa.
Wa kivipi? Ah, usinidanganye na mimi sasa niko hapa.
Jimmy akaangalie robo finali ya klabu bingwa barani Afrika Simba na Wydad Casablanca.
Si anaelezea.
Ina nini?
Na akaangalie finali ya shirikisho kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na USM Alger.
Okay. Okay.
Tulia, nakwenda kwenye mada nzuri.
Sasa nakujibu. Si nishazitazama.
Ngoja ngoja, tulia basi. Ah, ngoja ngoja kwenye data niachie.
Nakupa kwenye data huko huko.
Niachie. Jimmy, tuko hapa.
Mimi naingia mfukoni natoa pesa. Jimmy akenda kwenye data akanambia mechi ya fainali iliangaliwa na watu wengi kuliko mechi ya Simba na Wydad Casablanca.
Nakuleta data hizo zipo kaka.
Atoa.
Data hizo zipo.
Chukua ni waandishi hela.
Lete simu yenye bando hapa. Lete simu yenye bando. Sasa hivi nakula yeye.
Chukua hela mzigo huu, wewe shika.
Subiri kwanza. Unaikaje 15,000 Kisugu? Weke hela ada hiyo ili ulie vizuri. Weke hela ada ya mtoto.
Tena.
Aweke hela ada ya mtoto mwezi wa 6 huu unaenda wa 7.
Ada.
Shule zinafunguliwa, aweke ada huo.
Jimmy pochi ile aliongea vizuri.
Weke ada.
Akutie kiangadi mwenzio.
Kichopwe hiki.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Sasa Jimmy ngoja tuhitimishe.
Ni fainali pekee iliyowatoa magwiji.
Jimmy ngoja tuhitimishe.
Sikiza Kisugu.
Jimmy ngoja tuhitimishe.
Fainali, sikiza Kisugu.
Ngoja tuhitimishe.
Namalizia dakika moja afu
Maliza.
Sitiane njaa basi
nakupa uhitimishe.
Maliza.
Fainali Simba amecheza robo, sio hii.
taratibu taratibu.
Robo nyingi. Lakini Yanga amecheza fainali ambayo imeenda kuamsha magwiji wa soka wa dunia na kuanza kuijadili fainali, kuonekana kwamba Afrika tunaendekeza mambo ambayo si ya kimpira yanapelekea timu kudhulumiwa kombe uwanjani.
Sawa sawa.
Ni lini niambie gwiji gani wa mpira wa dunia aliwahi kusema Simba inadhulumiwa katika ardhi hapa au ugenini?
Sawa sawa.
Ni kwa sababu wamecheza mechi nyingi, wamekwenda wamefungwa kwa kupoteza kutokana na uwezo wao. Lakini sisi dunia imeona namna gani ambavyo tulikosa lile kombe, sio kwa sababu ya football, ni kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja. Ndio maana Kisugu leo hii nakwambia tuna timu nne zinakwenda michuano ya kimataifa. Yawezekana
Hebu subiri hapo hapo kwanza, subiri hapo hapo.
sasa muona kama mbele ya kamera.
Hebu tuweke sawa kwanza. Tuweke sawa hapo hapo aliposema.
Wa, huyu nani? Huyu nani?
Hapo aliposema.
Hapa kaingia.
Ngoja subiri.
Huyu nani? Wewe nani?
Mimi nakupa kitu kimoja tu.
Wewe nani umeingia? Huyu nani?
Kasema kitu kimoja kizuri tu.
Huyu nani?
Kana kwamba Jimmy hajui. Yaani yeye ile kwa Mkapa wale jamaa na wahesabu hawajashinda.
Nani?
Yeye kashinda moja ndo kazulumiwa.
Ndio. Ndio.
Ewe sikiliza Mzalamo.
Yaani wale jamaa wamekuja kwa Mkapa.
Sikiliza Mzalamo.
Kana kwamba yeye hajafungwa.
Mzalamo.
Ndio. Hapa.
Kwa hiyo yeye aloshinda kwa sababu kasema Simba na
Hapa gadi.
Mzalamo.
Wydad. Sisi tumetoka 1-1, tumeenda kwenye penati.
Mzalamo. Mzalamo. Mzalamo.
Kwa hiyo yeye moja yake ilimnani apewe kombe.
Mzalamo. Mzalamo.
Ndio anachozungumza
Mzalamo. Mzalamo.
Wewe umetoka wapi?
Ndio anachokiza Jimmy.
Jimmy, nisikilize basi Mzalamo.
Umeingia nyinyi mko
Yaani ile 1-1 anaona kazulumiwa.
Mko wangapi?
Hapa kapigwa 2 ujue.
Mimi nataka nijue mko wangapi?
Mzalamo, Mzalamo, Mzalamo.
2-1. Kwa hiyo yeye anahesabu ile moja lake kazulumiwa.
Mzalamo. Mzalamo. Mzalamo.
Ndio. Gombaneni wenyewe kwanza.
Mzalamo. Ngoja nikwambie.
Eleweshaneni.
Jimmy amejenga hoja yake mzuri, mimi nimemuelewa. Jimmy yuko mbele ya kamera hapa, anasema hivi kwamba magwiji wa football duniani wamekaa wamejadili.
Duniani.
Hiyo ndio hoja ambayo Jimmy anatakiwa ajibiwe.
Jibu.
Tusizungumzie matokeo. Mimi nimwambie kwanza Jimmy,
Mimi na swali langu moja hapa niseme hapa.
Kauliza.
hakuna jambo la ajabu Jimmy anadanganya watu mbele ya kamera.
Jambo lipi tangu uanze?
Tulia basi. Tulia Jimmy, kuwa mvumilivu. Hakuna gwiji wa dunia aliyejadili hiyo mada.
Kweli mpira ufuatilii jamani.
Kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu.
Waandishi watatusaidia. Wewe mpira ufuatilii.
Tulia basi. Tulia basi Jimmy. Sema kuna mwanasoka bora wa bara la Afrika.
Mpira ufuatilii Kisugu.
Kuna gwiji wa dunia.
Ambaye ni nani?
Tulia basi, tulia basi Jimmy.
Sasa sheria ukishataja cheo, taja na mtu.
Umeona anakuja taratibu eh? Tulia basi Jimmy, Jimmy.
Haya.
Kuwa mvumilivu, mpira data Jimmy. We ni mwalimu.
Sawa. Sawa.
Unapokwenda kuwafundisha vijana kwenye football, unakutana na vijana wengi tofauti wenye uelewa. Unatakiwa cha kwanza Jimmy, unatakiwa uwe mvumilivu ili usikilize,
Hapo sasa hapo nimekuelewa.
Mimi mbona mnipi nafasi?
baadaye uende kwenye nini? Uende kumwafaka.
Mnanibania tu.
Mzee wangu, zunguka kae pale.
Jimmy, jambo liko hivi.
Unapewa, nakupa mimi nafasi.
Nisikilize Jimmy. Ni kweli nakiri kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaheshimika kwenye soka la Afrika walinungunika katika hiyo kanuni. Na hiyo kanuni haikuanza leo wala haikuanza jana. Si ndio? Usimuelewa vizuri? Lakini hii kanuni inasisitizwa siku hadi siku. Mimi nimpe historia na rekodi haya yameshaanza kutokea, watu wameshakosa kukosa ubingwa kwa sababu ya hizo kanuni.
Sio wewe lakini.
Sio mtu wa kwanza Dar es Salaam Africans.
Sio wewe.
Huko nyuma jamanyaje imeshatokea. Lakini kimsingi hoja yangu namwambia pale pale kwamba kweli inawezekana hoja zako Jimmy zikawa za msingi. Lakini Jimmy, hoja hizi umejijua baada ya Dar es Salaam Africans kukosa ubingwa, au ulizijua kanuni hizi hazina maana kwenye football ya Afrika kabla ya Yanga kucheza fainali ya shirikisho?
Naomba nijibu. Naomba nijibu. Kwanza sijazijua jana wala juzi, hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi mara nyingi tunaangalia wenzetu waliotuendelea kwenye mpira. Wao walishiriki kwenye kutunga hizi kanuni. Lakini leo wao hawazitumii. Wameachana nazo. Kama wao hawatumii, wameona hazina msingi. Je, sisi leo hii tunazitumia kwa nini? Hilo ndo swali langu la kwanza.
Ewa.
Sijamaliza. Maana yake tunaangalia nani ameathirika. Mimi naangalia Simba iliwahi kuathirika, lakini kwenye nafasi ya robo finali. Sawa bwana, hata kama angepita ingekuwa kazi bure. Mimi naangalia Yanga kombe uwanjani kalikosa na magwiji wamelalamika. Mimi nani nisilalamike, wewe Kisugu nani kwenye mpira wa Afrika? Ndio maana kueleza hivyo kwamba inawezekana hizi kanuni zipo muda mrefu zishawaathiri wengi. Ila kwa dunia ya sasa tunayoenda nayo Hazina msingi, zitakuja kukuathiri wewe siku nyingine, kombe likiwa pale.
Kashamaliza.
Wewe umecheza fainali 93, kanuni hazikukuathiri, ila zingekuathiri 93. Wewe leo ungeungana na mimi, ila wewe umepigwa hapa chuma mbili. Wewe utaonaje umuhimu wa zile kanuni? Wewe utafurahia kwa sababu hazijakuathiri.
Unajua, ngoja nimalize na mimi Jimmy. Ngoja nimalize ili tuweze kufika mwafaka nihitimishe. Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmetupa support, na yote muonyesha kwamba Simba na Yanga ni watani.
Hapo umemaliza. Ni kitu kimoja. Naam.
Lakini Waswahili wanasema, kuna msemo unasema mtoto wa mwenzio mtoto wako. Lakini kuna Waswahili hao wanasema pia mtoto wa mwenzio atabaki kuwa na mtoto wa mwenzio na mtoto wako atabaki kuwa mtoto wa kwako. Jisikie uchungu mtoto wa mwenzio alivyopigwa, ndivyo utakavyosikia uchungu mtoto wako atakavyopigwa.
Pigwa.
Kama huwezi kusikia uchungu wa mtoto wa mwenzako alivyopigwa, basi kubali uchungu wa mtoto wako alipopigwa. Jimmy alichofanya, mtoto wa mwenzio amepigwa na fly, mtoto wake amepigwa anaumia. Nimwambie tu Jimmy katika la mwisho nimusie, mtoto wa mwenzio ndio mtoto wako. Ukiona maumivu ya mtoto wa mwenzio, yavute maumivu kwenye mtoto wako. Maana kwamba Jimmy namwambia hizi kanuni hazijaanza jana wala juzi. Hizi kanuni zimeanza milele mpaka milele. Hitimisho la mwisho nimuulize tu Jimmy, kwa mujibu wa kanuni, ligi ya Uingereza ina timu ngapi?
20.
20. Tuko vizuri Jimmy. Kwa kanuni za Tanzania, ligi ya Tanzania ina timu ngapi?
Sasa mbona kama inakuwa
16.
Twende taratibu,
maswali na majibu?
16, twende.
tamaliza.
Twende kwenye hoja.
16. 6.
16. Wenye mpira wao washawahi kushtumu kwamba kwa nini kanuni Tanzania na nyamu ina timu 20.
Kwa sababu wao haziwaathiri, haziwahusu.
Asalamu alaykum.
Sisi zimetuathiri.
Tumaliza kwa kumpongeza Jimmy kwa kutoa mataji matatu msimu huu ngao ya jamii.
Kwanza yeye anakaa kule. Uko mbali Ehe.